Yes, tunawaona.
Vyama vya kisiasa nchini vinazidi kujinoa makali kwa kinyang'anyiro cha mwaka 2012. Chama cha PNU kikiwa na wagombea kadhaa wa urais, sasa kinapendekeza kufanyiwa mchujo kwa wagombea hao wote ili kuleta demokrasia na kisha atakayesalia akabiliane vilivyo na wagombea wengine kutoka vyama vingine vya kisiasa. Hatua ambayo inazidi kuungwa mkono na wabunge wa mrengo wa PNU na hata vyama vingine vya kisiasa.
Kila mtu ajisikie amepatiwa uhuru na amefanya siasa yake. Ukinishinda, I'll give you maximum support. Na wewe nikikushinda unipatie maximum support.
Profesa Saitoti jana alisema ameingia kwa muungano wa PNU Alliance na kwamba ameitikia kuungana na wengine tuende mchujo, na yule atashinda ndiye tumuunge mkono katika hiyo line ya Alliance.
Wakati huo huo, mbunge wa Gatanga Peter Kenneth amesema kwamba hatakuwa mgombea mwenza wa mwanasiasa yoyote wala kufanya muungano katika azma yake ya kuwania urais hapo mwakani.
I think I would not be going round if I wanted to be somebody's running mate, because it is not a contestable seat. But I'm going round because I feel we need to discuss issues that can help Kenya. Let's evaluate the leadership. Let's evaluate the people who want to aspire for presidential seats. If somebody has failed as a councillor, why would you want to reward him as a member of parliament?
Kwa kuwa utakuwa uchaguzi wa kwanza kufanyika ukijumuisha wagombea wa viti vya useneta na ugavana miongoni mwa nyadhifa nyinginezo, sasa kamati ya bunge kuhusu bajeti inataka kuangaziwa upya kwa mishahara wa bunge, maseneta na magavana ili kumpunguzia Mkenya wa kawaida gharama.
Twaiambia ianze kazi haraka ya kurationalize salaries za wabunge, za wale watakuwa senators, za wale watakuwa magovernors, because the economy of this country cannot afford.
Maita Masha, KTN leo Jumapili.